Natokea wapi?
Naitwa JP Shaw kutoka Kijichi. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Welfare. Nina shuhuda nyingi, lakini leo nitatoa ushuhuda mmoja. Pale ninapokaa nyumbani Kijichi, tuko na marafiki wengi, lakini kati ya marafiki wale ambao tunaokaa katika familia ile, wakati niko kabla sijahamia madhabahu ya Welfare, huyu ambaye aliyefariki askofu aliyegongwa na aliyepata ajali ni rafiki yangu, ni family friend, na tulikaa wote Kijichi na tulianza mfumo wote Kijichi tukiwa pale pale Kijichi mpaka anapoenda kuapishwa kwa askofu, na mimi sikuwa nilikwenda kumsindikiza, nilikuwa kwenye msafara. Sasa ulipotokea huo msiba, tuna chama chetu cha uhakiki na cha kijamii, nashughulika na mambo ya jamii ya maeneo yanayotuzunguka, na yeye ni mwanachama, na huyu mwenzetu ambaye tulikuwa tunapangana mikakati ya namna tutasafirije, ni yeye ni mwanachama pia. Nikaja nikaomba kibali kwa mama, akaniambia ruksa kwenda kwa sababu rafiki yako na ni family friend wa familia, ni jirani kabisa, kwa hiyo wewe nenda. Lakini wakati ananiambia hivyo, huyu rafiki yangu ambaye tunapangana mikakati na namna gani tutakaposafiri, tutaendeleaje, tutarudije, naye akafariki tena. Kwa hiyo kwenye wiki moja wakafariki watu wawili ndani ya chama kimoja. Kwa hiyo huyu mwenzangu alikuwa ni katibu na huyu alikuwa ni askofu ambaye alikuwa dayosisi ya Mwanga. Kwa hiyo mfumo huu ulipotokea namna hiyo, sasa ikabidi hakuna jinsi ya kufanya. Kama wanachama tukagawana, tukasema basi tutakwenda kama sisi, kama tutakwenda tutagawana katika mfumo wa makundi makuu, makundi mawili. Lakini kabla hajafariki huyu mwenzangu, wakati tunapangana mikakati, aliniambia kuna jambo nataka nikwambie, lakini usimwambie mtu. Akaniambia kitu fulani, akaniambia nikiwaambia wenzangu wale hawataelewa, lakini naomba nikwambie wewe, lakini usimwambie mtu, sintosafiri. Na kwa kuwa sintosafiri, wewe utachukua nafasi ya kwangu, lakini nitamwambia mke wangu aende. Yaani yeye sasa. Tunazungumza hivyo saa 8, saa 2 za usiku akafariki. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu ya Welfare kwamba nilifanya safari hii ya kutoka hapa mpaka Moshi. Kabla sijaenda kwenye msiba nikaenda kwa kakangu nikumsalimia. Alikuwa na kawaida ya kutetemeka mikono, hawezi kushika kitu kwa peke yake. Lakini aliposikia tu nimeingia, sauti imetoka nje. Kwa sababu nilipewa uwezo na mama, akasema chochote utakachoona mahali popote pale utakwenda kufanikisha katika mambo yote ambayo utakutana nayo. Na pale pokuwa pagumu patakapo kwenda utaenda kuwa pasawazisha, patakuwa parahisi. Kila kitu kinachokuwa kigumu kitakuwa chepesi. Ukikanyaga tu, hata kama kuna maneno yanakwenda kukoma.
Nini Mungu wa Welfare ametenda?
Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kakangu yupo, kawaida huwa chai ananywesha, lakini nilipofika tu nikamwambia mwanae, nikamwambia chukua hicho kikombe cha chai na hicho kitafunio mpe ashike mwenyewe. Akasema ah, tunamshikia. Nikamwambia ah, wewe mpe ashike mwenyewe. Nikamwambia kaka shika hicho kikombe. Akashika. Nikamwambia nyanyua, akanyanyua. Shika kitafunio, akanyanyua. Akamwambia haya, kula peke yako. Akaanza kula peke yake.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Ni nguvu ya madhabahu ya Welfare ndio iliyomfanya aendelee kufanya yale aliyokuwa akiambiwa na GP.
Tukatoka hapo nikaenda kule kwenye msiba, na ni kweli ulikuwa na maneno mengi, lakini kwa ni wangu aliniambia utakapokuwa umefika tu kwenye ule msiba, yani kutakuwa ganzi kama vile hakujawahi kuzungumza chochote. Na ndicho kilichotokea kweli, kwamba kukawa ni ganzi kabisa, wanapanga mipango ikafanyika vizuri, hakuna yale chokochoko, maneno maneno ambayo alikuwa anazungumzaga huko awali ikawa yamekoma kabisa. Na mimi namshukuru Mungu kwamba tulimaliza salama na tukarudi salama, nikafika nyumbani kwangu salama, na amani ya Mungu apate kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote na kwenda kumtukuza Mungu wa madhabahu ya Welfare kwa sababu safari ilikuwa ni salama kabisa. Amina.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana.